Yo, inakuwaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Creez Favors. Leo nimekuja kuongea na producer S2Kizzy hapa. Kama unaofahamu, kuna majanga mengi yalitokea hapo katikati na mimi na yeye of course hatukupata time ya kuzungumza. Mbali na kwamba SNS tulikuja kufanya coverage studio kwake siku ya tukio na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini kama unakumbuka hivi karibuni alishare kwenye Instagram yake kwamba haki imepatikana, mambo yamemalizika, au sio? So at least leo tutaka kufahamu vitu vingi sana, imekuwaje, process imekuwaje, kipi kimepatikana, kipi hakijapatikana na vitu vingine. Ni aje mzee?
Shwari, shwari.
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
S2Kizzy.
Yeah.
Bwana, kwanza pole kwa matatizo. Mimi na hatujakutana ujue tangu siku ya tukio, right?
Ah, niko poa sana. Thank God, thank God we good and yeah.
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 Kwa haraka haraka najua ushaongea sana kuhusiana na damage ambayo imepatikana. Tukumbushe kwa uchache vitu muhimu ambavyo vilipotea siku ile ya tukio.
Ah, vitu ni vya studio, ni vitu vya studio, uharibifu wa studio, destruction mbalimbali na watu kupigwa, kuumizwa kama watu ambavyo waliona kwenye interviews mbalimbali, kwenye media mbalimbali.
Yeah.
So yeah, vilikuwa ni hivyo, ni vitu vingi vya studio. Mtu ambaye anajua masuala ya studio so anajua.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa destruction za instruments za studio na ujenzi na hivyo, yeah.
Okay. Na of course nilifika studio niliona the ambavyo vitu vimevunjwa. Nilipata taarifa kwamba laptop vile vile ya studio iliondoka.
Yeah.
Ilikuwa na kazi za wasanii.
Ah, ilikuwa na kazi yeah, kazi zilikuwepo nyingi zilikuwepo, lakini pia kuna nyingine hazikuwepo mule, so ambazo zilikuwepo mule zimepata matatizo, but we are still, kwa sababu swala saizi lipo kwenye serikali, so hatujaruhusiwa sana kuongea. Hata nilivyoongea juzi nadhani wapelelezi wakasema sio, haileti picha nzuri, so inamaanisha wao ndo wanafanya uchunguzi na wanafanya investigation ya kila kitu, so yeah, kwa hiyo wao wamesema tutakuja kutolea tamko ya kila kitu, nini kime hivi, kimefanya hivi, kimeenda kule, watakavyomaliza taratibu za kisheria na za kiserikali, za kipolisi zaidi.
Okay.
Yeah.
Juzi ulishare kwenye Instagram yako kwamba umeshapata haki yako. Haki gani ambayo umeshaipata?
No, sijasema nimepata haki, niliandika tu nilishukuru tu kwa watu wote ambao walishiriki kama media kama hivi, watu wote ya kwa nadhani kwa nimeshukuru kwa sababu tayari swala lishafikishwa kwenye vyombo vya sheria, baadhi ya watu washakamatwa, wapo katika kufanyia investigation.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nashukuru kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na watu wake, wasaidizi wake, watu wote walioshirikiana, akiongozwa na msemaji mkuu wa serikali Babu Tale, Diamond, nani wote ambao walishiriki walinisupport sana katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba anapata kile ambacho kinatakiwa kifanyike.
Yeah.
So wale watu wako chini ya ulinzi.
Yeah.
Yeah, kwa utaratibu mwingine wote unafanyika.
Okay.
Yeah.
Na walioumizwa nani aligharamikia kwenye masuala ya kutibu? Kwa sababu nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa ameumia vibaya sana ile siku.
Ah, watu wengi waligharamikia obviously. Nasema Babu Tale alikuwepo pale kwa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Yeah, Diamond pia. Yeah, kwa hiyo yeah, that's all. Kwa sababu watu waliumizwa kwa walienda hospitali, mimi pia nikachangia.
Okay.
Yeah.
Na nakumbuka mastaa wengi of course walikuwa wameshia mtandaoni, wengine wakaonekana wameguswa kujitolea na vitu vingine.
Yeah.
Ni watu gani ambao sasa hivi so far mchango wao washauleta binafsi, achana na masuala ya serikali?
Ah, watu ni wanakuwa, siwezi kusema kuna watu wanakuja wanatoa mchango kwa sababu hatukusema watu wachangie, lakini
Yeah, wapo wengine ambao walisema wanajitoa lakini.
yeah, so far ni kwamba hakuna, sijasema hamna mchango wote, hamna nini, lakini watu wanatoa pole, watu wanajaribu kutoa ushirikiano, kuulizia situation inaendaje.
Yeah.
Kuposti tu vile ni ushirikiano tosha na ni support tosha, kwa sababu mpaka mtu anaposti jambo lako that means linamgusa na linamhusu vizuri. Yeah.
Nakumbuka siku ninavyoshare Diamond akaja comment pale kwa kusema kwamba asante umepigana na mimi mwanzo mwisho na nini.
Yeah.
Amekuwa front kiasi gani kuguswa na hii kitu?
Ah, Diamond ni mtu ambaye ananisupport sana, kutoa tu ili swala different vitu vingi home wapi, yani ni mtu ambaye anasupport katika maisha yangu hadi katika mziki wangu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namu-appreciate sana, ndio maana siachagi kumshukuru, siachagi kumappreciate kwa kitu ambacho anakifanya, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa duniani.
Yeah.
Anapokuwa karibu tu na wewe anakupa support, anakusupport, anakusaidia.
Yeah.
Yeah, so it's so good.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu najua umekuwa hata Kigoma kipindi kile ulisafiri naye, umekuwa naye close sana kwenye mambo mengi sana.
Yeah, yeah.
Nadhani pengine kuwa naye karibu imesaidia hata sasa hivi swala lako kidogo kuwa na uzito.
Kabisa kabisa, sana sana, kwa naye karibu kumechangia. Na yeye ndio mtu ambaye alinipigia simu asubuhi obvious, akalishughulikia sana, akajaribu kuongea na watu wakubwa mbalimbali ili swala lishughulikiwe ipasavyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na ni kazi gani ambazo unaona kabisa haziwezi kurudi, za wasanii gani ambazo zilipotea?
Ah, siwezi kutaja, ndio nikasema sasa hivi siwezi kusema kwa sababu lipo kwenye investigation.
Yeah.
Utakavyosema ni kama unaingilia kazi za watu. Kwa hiyo watu wapo kufanya investigation, wapelelezi na kila kitu kitakuwa sawa, tutaweka kila kitu bayana.
Yeah.
Yeah.
Kipindi ambapo mpata matatizo kama nilivyosema, watu wengi walionyesha kuguswa, kupost na vitu vingine.
Yeah.
Imekufunza nini unavyoona love hiyo wakati wa matatizo?
I mean, yeah, nimeona kwanza inabidi tupendane, tusapotiane.
Pia inabidi watu tuwe makini kwa sababu kile kitu tunachokifanya you never know kitu gani kitatokea muda wowote, saa yote.
Yeah.
Kwa tuwe makini kama producer, inabidi tuwe na reservation kama kusema backup project mbalimbali zinavyokuwa. Yeah. Hiyo ni vitu vya kujifunza.
Wakati niko pale ile siku kwenye studio yako, na mtu mmoja akawa tena akasema hivi, imagine kabla S2Kizzy angekuwa na bodyguards wanalinda studio, pengine isingetokea issue kama hii.
Yeah, hiyo pia ni kitu kizuri.
Imekuhamasisha kufanya hiyo kitu?
Yeah, ni vitu vizuri kwa sababu obviously unavyokuwa sehemu kuna watu wengi, lolote linaweza katokea.
Yeah.
Kwa anapokuwepo bodyguard, anapokuwepo mlinzi anasaidia.
Okay.
Yeah.
Hiyo imekupa funzo kwa maana sasa hivi lifestyle yako inaweza kubadilika.
Yeah, imebadilika sana obviously. Kwa sababu vitu vyangu vingi saizi nimejua jinsi gani naweza kuviweka. Nimeviweka sana karibu na sheria na serikali ili chochote kinachotokea basi najua kwenye sheria, kwenye serikali kila kitu kinakuwa sawa.
Yeah. Personally tutaanza kumuona S2Kizzy sasa hivi akitembea pengine na ulinzi na vitu vingine.
No, siwezi kuliongelea kwa sasa hivi sababu bado nipo kwenye michakato ya studio kuweka sawa na vitu ya.
Yeah.
So nikishakuwa sawa, kila kitu kikishakuwa on straight, kila kitu nitakiweka. Yeah.
Na maisha yako yakoje sasa hivi kwenye masuala ya production?
Maisha yangu yako nilistop hapa katikati, lakini saizi kwa sababu ikishatokea all in all kila kitu kimetokea, tunarudi nyuma, lakini tunaanza upya, tunaendelea, tunafanya vizuri.
Okay.
Watu wategemee tu vitu vikubwa. Mimi siachai kufanya kazi kwa sababu matatizo yapo. Yeah.
Na nataka nifahamu imekustress kiasi gani, kwa sababu najua ulilopata alikuwa dogo vile vile.
Yeah, ime stress kikubwa sana yani. Ilikuwa ni stress kubwa, ni sio stress obvious, ilikuwa ni tatizo kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ilinipa changamoto kubwa ambayo sijawahi kutana nayo, lakini nashukuru Mungu nimepata support kubwa pia. Support pia ilikuwa kubwa, kwa hiyo kulitatua tatizo imekuwa sio kitu kigumu.
Yeah.
Japo kuna vitu vingine havitatuliki, lakini imenisaidia mimi pia, imenipa matatizo, imenipa pia step mbalimbali kwamba okay, inabidi nifanye hiki, inabidi nikutane na huyu, inabidi iwe hivi.
Home ilikuwaje baada ya siku ile ya taarifa?
Na home lazima wawe shocked kwa sababu wao walikuwa wanajali zaidi kwenye afya yangu, are you okay? What's about you and everything. Kwa ilikuwa ni swala la kujua mimi niko salama, naendelea vizuri na afya ninayo, je, sijaumizwa labda na hivi.
Yeah.
Yeah.
Na familia iko Mbeya ama iko wapi?
Familia ipo hapa na Mbeya kote simu zinaita.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi. Sasa hivi kwa mtu pengine ambaye anajiuliza ama anahitaji sasa kufanya kazi na S2Kizzy katika kipindi hiki ambapo anafahamu studio imevunjiwa, na anakupataje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani mazingira ya kazi unafanyaje kwa sasa hivi?
Anaweza akanicheck tu, kazi tunafanya kwa sababu studio zipo nyingi, tunafanya booking. Kuna sehemu mbalimbali wanafanya kazi, wanene wapi, wanakodisha studio sehemu yote, tunafanya booking, tunafanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Na kwa hasara unaweza kuzungumza maybe ni hasara kiasi gani?
Siwezi kuzungumza bado mpaka wamalize investigation.
Okay.
Yeah.
Okay, safi. Na maybe kuna kazi ambazo sasa hivi huko mbioni kuziachia, hazijatoka, ushafanya kazi na wasanii.
Yeah, zipo. Kama jana imetoka kazi ya Belle 9 inaitwa Asante.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kazi inaendelea kutoka, sio kwamba kazi hazitoki, kwa sababu kuna kazi ambazo zilikuwa zishaisha. Kwa hiyo zinaendelea kutoka. Hatuachi kuachia mawe.
Okay.
Yeah.
Kitu gani pengine utatamani kushare na watu kutokana na hii situation nzima, kipindi chote, season ya matatizo na nini?
Watu waendelee kusupport Pluto Republic, tunakuja, tuna vitu vingi vinakuja, obviously tumejifunza vingi, so kila kitu kinachotokea tunaamini ni changamoto ya maisha.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, watu wakae mkao wa kula, mawe yanaanza kutoka, mawe yote yaliyokamilika watu wanaanza kuachia.
Mtu akisikia Pluto Republic anajua kama ni kama ndo gang yako, si ndio? Ya studio yako.
Yeah, that's my label, that's my studio, that's everything.
Ina producers wengine nje na wewe?
Yeah, ipo Troni, yuko Troni amefanya nyimbo ya Zuchu na Joeboy kama umeona kutoka Pluto pia.
Okay. Oh.
Kuna Mr. LG yupo pia. Kuna amefanya Litawachoma ya Diamond na Zuchu pia.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Speso amefanya ngoma ya Numziwanda nadhani. Kwa hiyo hao ni watu ambao wapo.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi mtu anaweza kaja hapa lakini sio mpaka afanye na S2Kizzy.
Yeah, inategemea na ni biashara. So unataka kufanya na S2Kizzy, it's about money.
Okay. Okay.
Yeah.
Anayefanya na wewe na anayefanya na producers wengine tofauti, gharama kubwa kwako kidogo.
Ni tofauti, kila mtu ana range yake, lakini wote wako chini ya Pluto.
Okay, kwako kidogo ni expensive.
Yeah. Yeah, obviously.
Okay, sawa.
Yeah.
La mwisho S2Kizzy.
Lakini kila kazi ya Pluto lazima mimi niipitie.
Okay.
Lazima nipitie nijue imekaa vipi, naendaje.
Kabla ya kupata final product lazima kidogo.
Yeah, lazima mimi nipitie. Ila isipokuwa inakuwepo tu ile studio time kukaa na mimi, kufanya session nzima, beat na nini. Tunatofautiana.
Na kuna wasanii ambao wako chini yako kwenye.
Yo, hapo ndio. Wapo bado hawajatoka na hamna msanii ambaye amewahi sikika, so.
Okay. Namuona sana Hanstone hapa. Uko naye ama?
Hanstone ni ndugu yangu obviously.
Okay.
He's my brother, he's my family since sijawa Pluto na ni so ni familia ndio tunakuwa naye muda mwingi.
Okay.
Yeah.
Hongera, nimeona by the way umeshare gari yako mpya ambayo umenunua. Sijui ni gari gani utatuambia.
Yeah. BMW nadhani.
Ehe.
Yeah.
Umenunua hivi karibuni?
Nimenunua hivi karibuni na wiki kama nilinunua before hata tatizo, so ilikuwa sijaposti, so right now watu wameiona, so yeah.
Ah.
Okay. Na nimeona by the way Billnass naye ameshare kukupongeza, na yeye ana BM yake nyingine mpya.
Yeah, ilikuwa yeah, na amenunua BM na nadhani alitangulia yeye nikafuata mimi, so yeah, tumenunua BM.
Okay. Mmetoka wapi na Billnass? Kuna picha moja ameipost ya kitambo sana.
Billnass ni mtu ambaye nimeanza naye kitambo sana since niko Kinondoni. Yeah, kipindi nafanya kazi Kinondoni, no one knows me, like hamna mtu alikuwa ananifahamu, so yeye alikuwa ni mtu ambaye ananiamini.
Yeah.
Shout out kwa Billnass, shout out kwa Nenga kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananisupport toka kitambo. Anapiga simu za saa 6 saa 7 usiku anakuja studio na record, na kipindi hicho yeye tayari ana nyimbo mainstream, anafanya vizuri. Alikuwa na uwezo wa kwenda kwa mtu yote, lakini alikuwa anaamini kitu ninachokifanya, akawa anaona uwezo wangu.
Yeah.
Yeah, ndio maana unaona hadi leo ni familia. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi una mipira miwili, gari mbili, ama nimekosea kwa hesabu?
Yeah, miwili miwili, yeah.
Safi. Nikugusie kuhusiana na mwisho, kuna mtoto anaitwa Trenry, bidada mmoja unamshare sana.
Yeah.
Ni girlfriend wako ama nani yule?
Yeah. Yeah, it's my girlfriend. She's my girlfriend.
Okay. Una muda gani kwenye mahusiano?
Tuna muda sana.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, kisu sana.
Asante. Sawa sawa.
Anyway, la mwisho kuhusiana na masuala haya ya girlfriend wako, kuna plani zote pengine kumuona S2Kizzy akimtambulisha official kama mchumba na nini, kwa sababu naona sasa hivi ni post nyingi tu.
Yeah. Yeah, ni mpenzi wangu, she's I love her.
Ni Mtanzania yule?
Hiyo, I love her so. Ni Mtanzania.
Okay. Naona post zake nyingi sana kama aishi Bongo na nini.
Yeah. Anamkubali kwa sababu pia ni mtu ambaye ni fighter.
Yeah.
Ananishauri sana, ni mtu ananifundisha pia vitu vingi. Yani sio tu kwenye masuala ya muziki, hata out of music ni mtu ambaye anajua vitu vingi, so ni mtu ambaye ananisupport, ananishauri.
Yeah.
So nampenda kwa sababu ananishauri, ananisupport, pia ni mwanamke mzuri kama unaona. Yeah.
Anaimba pia, kuna moja ya post mwa alipost post kama ni nini.
Yeah, ni mtu ambaye ana kipaji, anaimba. So ila bado hajaingia mainstream.
Okay.
Kwa hiyo ye mwenyewe tuna mambo yake, akiwa tayari nadhani ataachia, kwa sababu obviously muziki ni biashara, so the time atakuwa tayari ataachia, lakini all in all we good and namsupport, ananisupport.
Yeah. Yeah.
Yeah, she's good. So watu waendelee kusubiri kama ataachia EP atafanya nini. Nadhani yeye ndio atakuwa mtu rahisi sana wako.
Msanii wa kwanza chini ya Pluto ama?
No, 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 sio, hayupo chini ya Pluto.
Okay.
Yeah. Ni mtu ambaye ana brand yake kama yeye.
Okay.
Hatuweki confusion kwenye brand kwa sababu Zombie ni tofauti, Pluto ni tofauti. Ye kama yeye ana brand yake, anafanya vitu vingi obviously.
Yeah.
Sio tu hivyo, ni mtu ambaye anapenda pia fashion, vitu vingi. So, yeah.
Bwana, nisichoshe sana, sana, najua umetoka gym, una mishemishe zingine, kwa hiyo tumedakana tu juu juu.
Yeah, natoka gym. Yeah.
Maybe next time ukija hata ofisini tutapiga story nyingine nyingi sana.
Yeah, ndakuja nadhani next time ndakuja tapiga story.
Yeah.
I have too many exclusive for you, so just invite me.
That's right. Yeah, I already know.
Yeah.
Yo, mimi naitwa Creez Favors, nilikuwa napiga mastori kidogo na S2Kizzy tangu nafahamu amepata tatizo, so leo imekuwa ni vizuri tuje kumcheck, kumjulia hali na vitu vingine kama hivyo. See you guys next time kwenye exclusive nyingine. Point ya msingi niambie unatazama ukiwa nchi gani? Canada, Marekani, Uganda, Kenya, Tanzania, mkoa gani? Dondosha comment yako alafu tukutane tena wakati mwingine. I go by the name of Creez Favors, baby.